Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, nikukaribisha tena kwa mara nyingine kusikiliza nasaha hizi. Anwani yetu ya leo inasema qabhul kadhbi, UBAYA WA UONGO. Ndugu yangu Muislamu, uongo una madhara makubwa. Alkadhibu miftahu an-nifaqi wa asasihi. Ndugu yangu Muislamu, uongo ni ufunguo wa unafiki na ni msingi wa unafiki. Wa huwa min akhasi sifati aradhili min alkhalqi, na uongo ni sifa maalumu za watu dhalili katika viumbe. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume juu yake rehma na amani, ayatul munafiqi thalathun, alama za mtu mnafiki ni tatu. Alama ya kwanza, idha hadatha kadhaba, pindi anapozungumza husema uongo. Na alama ya pili, wa idha waada akhlafa, na anapotoa ahadi basi hatekelezi. Na alama ya tatu, wa idha tumina khana, na pindi anapoaminiwa hufanya khiana. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokea Imam Bukhari na Muslim. Hivyo ndugu yangu Muislamu, wama akhraja Adam wa Hawa min aljannati illa bisababi kadhib Iblisi alayhima, na hakuna kilichowatoa Adamu na Hawa kule peponi isipokuwa sababu ni uongo wa Ibilisi kwao Hawa. Qala subhanahu wa ta'ala an Iblis, Allah subhanahu wa ta'ala anasema akinukuu maneno ya Ibilisi, waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin, na Ibilisi akawaapia Adamu na Hawa, inni lakuma lamina nasihin, hakika mimi kwenu nyinyi ni mwenye kukunasihini, ni miongoni mwa wenye kunasihi, mimi ninakunasihini. Anaapa Ibilisi, waqasamahuma, akawaapia, inni lakuma lamina nasihin, hakika mimi kwenu ni miongoni mwa wenye kutoa nasaha. Kiapo hiki ndugu yangu Muislamu ni kiapo cha uongo, na aya hii ipo katika suratu Al-A'raf aya 21. Kwa hiyo Ibilisi ametumia kiapo ili kuwadanganya Adam na Hawa. Wakad jaala ahlul ilmi halahu aswa min hali albahaimi, na wanazuoni wamemjalia mtu muongo kuwa ana hali mbaya zaidi kuliko wanyama. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema alkadhibu aswa halan min albahimati alujama, mtu muongo ana hali mbaya zaidi kuliko wanyama wasiozungumza. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tunapaswa kujiepusha na sifa chafu hii, sifa ambayo inamfanya mtu awe na nafasi mbaya sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atuongoze, atupe imani na yaqeen, na atupe msimamo wa kusimama katika haki kwa uwezo wake na rehema zake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.